Karibu tena katika video hii na kwenda kukuonesha vile vitu ambavyo unatakiwa uvifanye ili utumie simu yako kama kompyuta. Simu ina mambo mengi sana na simu zina upana mkubwa sana, lakini ukiwa nasi utavifahamu vingi vinavyohusu teknolojia na vifaa hivyo kiujumla. Kwa wale ambao ni mara ya kwanza kutazama video zetu, basi hakikisha hupitwi na video zijazo kwa kugusa button nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini mwa hii video, kisha gusa alama ya kengele itakayotokea ili uwe unapata taarifa kila tunapoachia video mpya, na unakuwa unapata taarifa kila wakati. Hapo unakuwa mwanachama na mwanafamilia rasmi wa Vinei TV. Vitu hivi nakwenda kukueleza vitakusaidia wewe uweze kutumia simu yako kiupana zaidi, na ukivifuata, ukijaribu, utaona kabisa unafurahia matumizi ya simu na unatumia simu zaidi ya ulivyozani. Mbinu hizi ni kama zifuatazo. Njia ya kwanza na kitu cha kwanza kabisa ili utumie simu yako kama kompyuta, basi unatakiwa utumie OTG cable. OTG cable ni kifaa ambacho kinakusaidia wewe kupata access kutoka vifaa mbalimbali vidogo vidogo. Vifaa hivyo ni kama USB, mouse, keyboard na vitu vingine. OTG cable inakupa wewe uwezo wa kutumia simu yako kiupana zaidi. Unaweza ukachomeka flash kwenye OTG cable na ukachomeka kwenye simu, kisha ukatoa vitu vya kwenye flash kuelekea kwenye simu au vitu vya kwenye simu kuelekea kwenye flash. Hii ni njia moja ambayo itakufanya uone unatumia simu yako kama kompyuta. Na pia kwa kutumia OTG cable unaweza ukachomeka mouse. Inawezekana kwa muda huo hutaki kutouch kioo ili utumie simu yako, basi unaweza ukatumia mouse ukachomeka kwenye OTG cable na OTG cable ukaichomeka kwenye simu na ukaitumia simu yako kama kompyuta kwa ku navigate mouse. Pia unaweza ukachomeka keyboard, unaitumia vizuri kabisa kwa kuchomeka keyboard kwenye OTG cable na kuichomeka OTG cable kwenye simu na unaitumia vizuri kabisa. OTG cable ni kitu kinachopatikana kirahisi mno, na kama hujawahi kutumia au hautumii OTG cable ili uenjoy zaidi matumizi ya smartphone, ni wewe tu. OTG cable bei zake zinaanziaga 3,000 na maduka ya simu inapatikana OTG cable. Duka lolote la simu linalouza simu za smartphone lazima kunapatikana OTG cable. Bei zake zinaanzia 3,000. Ni kitu kidogo sana ambacho kila mtu yote anaweza kakimudu. OTG cable itakufanya utumie simu yako na uenjoy zaidi. Utatumia simu yako kama kompyuta kwa kutumia keyboard, mouse na kupata access kutoka kwenye flash yako na simu yako. Pia kuna OTG cable ambazo zinasapoti vitu vingi kwa wakati mmoja, ni wewe tu, lakini OTG cable huwa zinaanzia 3,000. Hiyo ni bei ndogo kabisa ambayo kila mtu anaweza aka afford. Kitu kingine ni kutumia launcher. Kuna launcher nyingi sana zinapatikana Play Store ambazo zinabadili kabisa muonekano wako na kuwa kama muonekano wa kompyuta. Launcher hizo zinafahamika, kuna WinX, kuna Window, kuna computer launcher na launcher nyingine kibao ambazo ukitumia zinabadilisha kabisa muonekano wa simu yako na kuwa kama PC. So just imagine unatumia OTG cable then umeweka launcher ya kompyuta, hapo unakuwa unatumia kompyuta nusu, simu nusu. Na kwa kuwa simu huwa haina uwezo wa kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja kama kompyuta, basi launcher hizo zitakupa wewe uwezo wa kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Na kuna launcher moja bora kabisa tumeshawahi zungumzia kwenye channel yetu hii, unaweza ukaingia ukaperuzi, kuna video inayoeleza jinsi ya kudownload window kwenye simu. Tumeelezea launcher hiyo ambayo inafanya maajabu sana na similar kwenye kompyuta, inafanya vitu kama kompyuta kabisa, just ni launcher, lakini haipatikani Play Store. Unaweza ukatazama ile video na ukajua ni jinsi gani ya kuipata, au unaweza kuingia kwenye channel yetu ya Telegram, tumeiweka launcher hiyo inayoitwa Android Window. Ni launcher ambayo inakwenda kukubadilishia kabisa muonekano na features za kwenye simu yako. Lakini unaweza kutumia launcher yoyote, zinapatikana Play Store. Kuna Mac OS launcher, kuna Windows launcher, kuna computer launcher na launcher nyingi sana ambazo zinabadilisha muonekano wa simu yako. Kitu cha mwisho kabisa, kwa sababu computer sometimes inaweza ikafanya vitu vingi kwa wakati mmoja, na ili tukamilishe lengo la video ni kukuambia vitu ambavyo unaweza kuvifanya ili utumie simu yako kama kompyuta. Cha kwanza ni kutumia OTG cable ili uweze kupata access kutoka kwenye flash, ukahamisha vitu kutoka kwenye simu nyingine kwenda kwenye simu nyingine kwa kutumia OTG cable, au ukatumia mouse, ukatumia keyboard Kutumia OTG cable, na mbinu ya pili ni kutumia launcher. Unaweka launcher ambazo zina muonekano kabisa wa kompyuta na features za kompyuta. Lakini kitu cha tatu, unaweza ukatumia application zinazowezesha simu kusplit screen na kutumia kwa wakati mmoja vitu vingi. Simu nyingi sasa hivi zina uwezo huo wa kutumia application mbili kwa pamoja, lakini maelezo yanaweza kuwa marefu mpaka mtu kuelewa ni jinsi gani ya kufanya hivyo. Njia fupi ni kwamba ingia katika application yako ya Play Store, download application inayoitwa Multi Window Manager. Application hii inakupa wewe uwezo wa kutumia application mbili kwa pamoja. Yaani unafungua application mbili kwa pamoja, ya mziki, ya video, unafungua YouTube, unafungua WhatsApp kwa muda mmoja, vyote vinafanya kazi. Tofauti na njia ambayo simu inatumia, unatoka kwenye application moja unaingia kwenye nyingine then unatumia. Multi Window itakupa uwezo wa kutumia application mbili au zaidi kwa pamoja. Zinapatikana Play Store, ni nyingi sana. Utatafuta multi window au multi tabs utatumia. Asante kwa kunisikiliza, wananiita Panther.